Kesi inatuchafua tu, inaichafua nchi, inaichafua mahakama, inaichafua serikali, inachafua kila mtu anayehusika na hii, isipokuwa huyu ambaye analazimishwa kukaa gerezani kwa sababu ya kesi ya namna hii. Mahakama yako tukufu itaruhusu tuendelee kuchafuliwa mbele ya dunia kama mpaka lini? Na kwenye hili la kuchafuliwa, mheshimiwa, naomba nitoe instances ili ufikirie sawa sawa. Kwa sababu ya kesi hii, serikali ya nchi hii imeshtakiwa katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa kuzuia regional and international observers kuja kuangalia kinachoendelea hapa. Tumeshtakiwa kwa sababu ya kesi hii. Serikali inaambiwa imevunja mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, imevunja mkataba wa the Common Market Protocol inayohusu free movement of people and goods. Kwa sababu ya kesi hii, mheshimiwa, watu wamepigwa nje ya mahakama hii. People have been brutally beaten. People have been tortured. People have been kidnapped. Watu wameng'atishwa mbwa. People have been subjected to the kind of, nazungumzia exceptional circumstances, brother, you have your time.
Mheshimiwa tulikuwa tunaomba kwa sababu afanya reply alete basi relevance to hii maombi yetu ya kuomba adjournment ambayo tumekuwa tumsikiza, akatuletea vitabu, sisi tutamjibu. Lakini sasa tena hiyo ya maumbwa sio ya nani, sisi hatuelewi. Tunaona is it relevant to our prayer? Is it relevant kwenye hii kesi? Tunaona kama proceedings ikiingiza hayo, mheshimiwa, tutakuwa tumeenda astray. Kwa tulikuwa naomba ajikite kwenye today's business.
Mheshimiwa, iko hivi, ninazungumzia exceptional circumstances ambazo zina demand mahakama yako ifute hii kesi. They don't like kusikia mambo yaliyofanyika kwa wananchi wa Tanzania na kwa majirani zetu, hawataki kuyasikia, najua, kwa sababu ni aibu tupu. Na nasema kwa sababu ya aibu hii, this is an exceptional circumstance for the court to reject the adjournment.
Anazungumzia kitu ambacho anatakiwa tumweke approve, hawezi kuprove katika mahakama hii. Maana tutamcross kwenye hilo analolisema amelitoa wapi? Atasema niliambiwa, nilisikia. Ndio maana tunasema mheshimiwa, anapoenda anaenda astray, kwa maana ya kwamba hatutapata wasaa wa kumput kwenye strict proof on that wote anachokisema.
Bwana wakili wa serikali, yes.
Mheshimiwa, ndio hiyo naomba mahakama yako kwamba anachoenda huko hawezi kukithibitisha, yani kimahakama, kwa maana sisi hatutapata nafasi ya kumcross ili kuona anachokisema kinaingia kwenye record, anakithibitisha vipi? Mheshimiwa, kuna procedure za kuthibitisha unacho ukiallege you must prove. Je, yeah, anaweza akaprove hicho anachokiallege before your honorable court, which is not a trial court of this matter. Ndio maana tukasema kama anaona hivyo tusimruhusu aende huko, ayaweke. Si tumesema tunaendelea huko mbele, apate wasaa kusema hayo. Sasa kwa sababu sasa hivi anatunyima haki sisi ya kumuuliza athibitishe, maana hata tukienda kumuuliza ina maana tumefungua kesi kwenye mahakama yako ambayo yenyewe ni mahakama inayofanya inquiry. Ni kwa mujibu wa sheria. Sasa kitu kiruhusu wewe aingie kwenye proceedings, relevance yake itakuwa haipo.
Mheshimiwa, natoa hoja kwamba kesi ya mahakama yako ifutilie mbali hii kesi, na on the basis ya Yahya Upanga imesema kuwa na exceptional circumstances. I'm talking about these exceptional circumstances. Wakili wa serikali, najua hii habari inawaweka pabaya, asubiri nimalize, atajibu.